Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Mheshimiwa, tuna changamoto moja ambayo bado inatukumba, ambayo ni asili njia yetu ya kutoka Jumba la Soda mpaka Kosovo. Mheshimiwa, ni njia yetu kubwa na ni njia ya asili na ni njia ya zamani. Kwa hiyo ile njia mpaka wananchi yani wafika wakati ile zila lilokuwa kitupata bondeni sasa ndio yatokea juu. Kwa sababu gari haifiki, gari ikifika na sanajiwe yarudi.
Sisi tumepata mfadhili wa kutuchimbia kisima, lakini tatizo letu kubwa ni mipira kusambaza kwenye kijiji.
Unachokuomba zaidi hapo ulipofikia usichoke, uendeleze, ijulikane kwa hii ni barabara, isiwe ni mfano tu. Ikinyesha mvua ikawa ni hofu, japo utengeze mita 2 3, lakini at least ionekane imetengenezwa kweli. Sasa hivi njia alhamdulillah, njia ya Wawi hii watu waichukulia kwa njia ya mazoezi, kwa sababu ni shortcut. Tumeneemeka kiasi fulani.
Ya chupa la soda sambamba kwamba nayo tumeiombea, basi lazima tuichukulie hatua ya haraka. Mvua zimeanza, tutatizama mwenendo wa mvua, kwa sababu ujenzi wa barabara kukishakuwa na mvua ni shida. Kama utaruhusu mwisho wa wiki hii tunaokwenda nayo, kabla kumaliza mwezi, mimi nawaahidi kwamba barabara ile nitaichonga na nitakuja kuiweka fusi yote iwapo hali ya hewa itaruhusu. Swali la maji, maafisa wa maji wapo. Mipira, kununua mipira ni jambo moja, lakini tunataka maji yale ya zawa ya uhakika. Leo hii hapa wapo hawa hapa ndio wahusika wakuu, na nimewaleta kusudi hapa kwenu nyie. Na kwa vile hapa kuna naibu wa sheha na mkabidhi hawa watu, watakuja wenyewe kuja kufanya upembuzi kuona jinsi gani Kosovo watu wanapata huduma ya maji. Kosovo na juu kule juu nimeona mipira ilivyotandazwa. Nataka maji ya zawa hapa yatoke. Hatutobweteka na hizo pongezi kwamba tuone kama tumefanya. Tunajua tuna kazi kubwa ya kuwawakilisha wenzetu ili wenzetu waondokane na shida. Lakini kama lile ambalo nimelizungumza kuhusiana na barabara hizi ambazo tumezianzisha, isiwe tumezionesha, iwe ni barabara za kupitika muda wote. Tumelichukua hilo na maelezo kama nilivyotoa awali. Tunakushukuru sana.
usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.